Basi na huu ni mwendelezo wa mwisho kabisa wa simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Simulizi inayokwenda kwa jina la Utamu wa Kigoli na msimulizi wako hapa Lee. Niite kama Wins Van Lee, kwa kifupi niite Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee, Facebook page Wins Van Lee, na pia hapa kwenye YouTube una subscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Naam, basi tunaendelea. Baada ya Tunu kwenda kumweleza Mr. Ngoi kuwa yeye ni mjamzito, yani ana mimba yake, Mr. Ngoi alipata mshtuko mkubwa sana. Alifanya mpaka avue miwani aliyokuwa kaivaa. Mr. Ngoi alimkazia sana macho binti Tunu mpaka akaogopa binti wa watu. Ghafla Mr. Ngoi alipiga mayowe yakiashiria furaha, yani akionyesha kuwa ni mtu mwenye furaha sana moyoni mwake. Kelele za furaha za Mr. Ngoi ziliambatana na kumkumbatia Tunu. Mr. Ngoi alifurahi sana kwa sababu hapo mwanzo hakubahatika kupata mtoto, ingali kwamba alikuwa na umri wa miaka 49. Kumbe shida hakuwa nayo yeye mwanaume, tatizo lilikuwa ni kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni tasa, yani hazai. Lo, maskini ya Mungu. Aya, sawa. Tunu house girl hakuamini macho yake, alizani pengine bosi wake atamkataa kwa sababu alikuwa tu ni mdada wa kazi pale ndani, lakini haikuwa hivyo. Tunu alijifikiria sana, itakuwaje wakati Mr. Ngoi ana mke na ni mume wa mtu, itakuwaje sasa na ile mimba? Mungu wangu, ni kisanga na kisanga. Asichokijua Tunu ni kwamba mawazo ya Mr. Ngoi ni kumuacha yule mkewe ambaye ni mwali kigego, hajui kupika, hajui mahaba, hana huruka za kike, yupo yupo tu, mwanamke ambaye haja jamani. Baada ya siku kadhaa, yule mke wa Mr. Ngoi akarudi pale nyumbani. Hakubadilisha tabia na mwenendo wake hata kidogo, jambo lililomfanya Mr. Ngoi azidi kumchukia yule mama. Yaani yule mama hakubadilisha tabia zake hata kidogo. Hakuwa anamheshimu mwanaume wake, hakuwa mtu wa kupika mapishi mazuri ya kueleweka. Yaani yupo yupo tu. Ninaposema yupo yupo, kuna watu wananielewa, lakini baadhi hawanielewi ninachozungumza, lakini wanaonielewa basi tuendelee kusimuliana hapa. Unajua tena mapenzi ni hisia na hisia hazifichiki. Ndivyo ilivyokuwa kwa binti Tunu na Mr. Ngoi ndani ya ile nyumba. Haikuchukua muda, yule mke wa Mr. Ngoi alianza kutilia shaka ukaribu kati ya mume wake na mdada wa kazi Tunu. Ehe, bwana, baada ya kuanza kutilia shaka uhusiano na ukaribu kati ya mume wake Mr. Ngoi na binti Tunu, nini kilifuatia baada ya hapo? Basi Mr. Ngoi alizidisha upendo juu yangu, yani alizidisha upendo juu ya binti Tunu mdada wa kazi, huku yule mke wa Mr. Ngoi akizidisha chuki juu ya Tunu. Mke wa Mr. Ngoi alianza kumchukia sana na kumnyanyapaa Tunu, akitafuta kila njia ili amfukuze pale kwake. Basi kuna siku valangati likatokea. Hilo valangati lilianza baada ya mke wa Mr. Ngoi kumjia juu mumewe na kuanza kumhoji kama ifuatavyo: Hivi Ngoi, kuna kipi kinachoendelea kati yako wewe na huyu binti wa kazi? Hivi ni mwanaume wa namna gani? Hauna hata haya. Wewe mwanaume ukoje? Basi mke wa Mr. Ngoi alimtukana sana matusi ya rejareja mume wake. Huku Mr. Ngoi akikaa kimya tu akisikiliza maneno ya kejeli na maneno ya shombo yaliyokuwa yanamtoka yule mwanamke. Baada ya kutukanwa matusi na yule mwanamke, Mr. Ngoi akasimama na kusema, sikiliza, ingia ndani, chukua kila kilicho chako na uondoke. Kiufupi, nakupa masaa 24 mpaka kesho muda kama huu nisikuone hapa kwangu, nikimaanisha kwamba mimi na wewe basi, mimi na wewe basi, tuachane kuanzia sasa hivi. Narudia tena, chukua kila kilichokuwa chako na uondoke. Nakupa masaa 24. Me and you it is over. Imekwisha basi. Yaani Ngoi unanifanyia hivi kwa sababu ya huyu kigoli? Ngoi unanifanyia hivi kwa sababu ya huyu kigoli? Huyu kigoli ndo anaharibu mahusiano yetu. Sawa, haina shida. Haina shida Ngoi. Si ndo umeamua kufanya hivyo eh? Ngoi, si umeamua kufanya hivyo? Muda huo hayo malumbano yakiwa yanaendelea kuendelea, mie nimejifungia ndani nikikaa kimya kabisa, sikutaka ushahidi mtoto wa watu. Pindi anapoachika mtu sio mchezo, najua ugomvi unaweza ukatokea na mtu anaweza akafa. Kwa hiyo nilijifungia ndani tu mimi kimya kabisa, sikutaka ushahidi wa aina yeyote ule.
Siku ile Mr. Ngoi alidhamiria kabisa kumwacha yule mama. Waliendelea na ugomvi wao, lakini hatma ni kwamba yule mwanamke alishaachika na kesho yake alitakiwa kuondoka arudi kwao Moshi. Du! Kusema kweli ilisikitisha. Yule mwanamke nilimwona akilia kwa kwikwi, yani alikuwa analia huku kwikwi imempanda kwa sababu alikuwa na hasira sana, kwani hakupendezwa kabisa na uamuzi wa Mr. Ngoi kumwacha. Kusema kweli sikumloga Mr. Ngoi mimi, wala sikumfanyia madawa, yani sijamloga yule mbaba Mr. Ngoi, bali alipendezwa tu na utamu wa kigoli mimi. Alipendezwa sana na hulka za kike za kwangu nilizokuwa nazo Tunu mimi. Utamu wa kigoli ndio ulimfanya Mr. Ngoi amuache yule mwanamke ambaye alikuwa hatimizi majukumu yake ya kindoa. Na Mr. Ngoi mchana ule aliingia chumbani kwangu na kulala kitandani ili kumdhihirishia yule mwanamke kwamba ameshahama kwake, amehamia kwangu mimi mtoto wa Kiluguru. E bwana, jambo lile lilimchukiza sana yule mwanamke. Alizidi kujawa na hasira na alizidi kulia kwa uchungu. Basi Tunu mimi sikuwa na lolote la ziada zaidi ya kujikunyata tu na kukaa pembeni, huku yule mwanamke akiendelea kulia kwa hasira na kwikwi za hali ya juu, kwani akizingatia kati ya mimi na yeye nimemzidi vitu vingi sana, kuanzia uzuri, muonekano, hata stara pia. Mambo ya chumbani ndo kabisa hanipati yule mwanamke, yani mambo ya chumbani ndo kabisa hanipati yule mwanamke, nikiwa fundi, yani hodari, hodari wa mapenzi Tunu mimi. Mwanaume akilala najua nitumie njia gani ili niweze kumwamsha tena na tuendelee na safari, na sio kulalamika eti kwamba hana nguvu za kiume. Kwanza hakuna mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume, navyoamini mimi. Kwa mwanamke hodari kitandani hakuna mwanaume aliyekuwa hana nguvu za kiume, kwa sababu baada ya tendo ni jukumu lako kukitunza hiko kitanda na kuhakikisha kwamba mwanaume anarudi mchezoni na kukuridhisha na wewe. Lakini wadada wa siku hizi wanalalamika sana kwamba wanaume zao hawana nguvu za kiume eti. Hapana. Je, wamejiuliza wao wana mchango gani katika tendo? Pengine hawajafundwa na kufundika. Haya, tuendelee na simulizi. Basi kigoli mimi Tunu nikiwa najua mahaba, najua mahaba kama yote. Na mwisho wa siku yule mwanamke aliachika bwana, na Mr. Ngoi akanioa mimi tena kwa ndoa kabisa, ndoa ya kanisani, kutoka kuwa mdada wa kazi mpaka kuwa mama mwenye nyumba. Tunu mimi mtoto wa Kiluguru. Du! Lakini kilichosababisha ni yale mafunzo niliyoyapata kutoka unyagoni, na sio nguvu za kishirikina wala hata si nguvu za giza, bali ni mafunzo tu ya unyagoni niliyoyapata binti mimi. Mwali niliyechapwa mkole nikachapika, mwali niliyefundwa nikafundika. Basi na huu ndio mwisho wa simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Utamu wa Kigoli, na mwandishi Eric Dominic na msimulizi wako Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 07 10 16 33 76. Pia hizi namba za simu nimeziweka hapo chini kwenye description ya video. Yes of course, kwa simulizi zijazo, ili usipitwe na masimulizi yajayo, mastori kede kede, simulizi za chombezo, za kimapenzi, simulizi za kusisimua, simulizi za kufundisha, za kimaisha, basi subscribe hii channel hapo chini ili usipitwe na matukio kede kede. Karibu.